Ana deserve kuchezea Young Africans, lakini sio Young Africans tu. Ni mchezaji ambaye atakwenda kutupeleka mbali sana katika taifa hili hapa. Yaani lazima atatuonyesha kile ambacho anacho katika mguu wake na kwenda kulitangaza taifa akiwa kama mchezaji wa kigeni. Tumemuona Feston Kalala Mayele amefanya makubwa sana. E bwana, hili bonge la striker. Huyu anaenda kutupeleka nusu finali ya klabu bingwa.
Nani huyo?
Ture Shekhe, Shekhe, Shekhe Ture, Shekhe Ture anaenda kutupeleka nusu finali ya klabu bingwa.
Shekhe Ture. Unaiona?
Vizuri mno. Yaani hata mashaka na hilo sina. Kwa sababu nilipoenda kuchungulia, yani katika vile vielelezo vyetu ambavyo tunavipata vya ndani, nilipokuja kuliona ile jina kwanza niliingia kwenye mitandao na kuanza kumfuatilia huyu bwana bonge la striker.
Ukwenda kuchungulia.
Na ndio maana wachambuzi wote sasa hivi wamekaa kimya, kwa sababu wanajua sasa Tanzania kumeingia mtu anayejua mpira, anayejua kuja kuwafundisha watu namna ya kufunga magoli.
Ni striker kweli kweli. Shekhe huyo.
Shekhe huyo Ture anakuja kufanya mambo makubwa sana katika nchi yetu. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Ujio wa hawa wachezaji kuna kitu kikubwa sana Watanzania tutakuwa tujifunze, haswa kwa timu ambazo viongozi wao kila siku wanabuni kuwadanganya mashabiki.
Ah, okay.
Umeelewa vizuri kwamba fulani tumemsajili, kumbe ni uongo mtupu uliopitiliza. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho nitakuwa kifanyike, kwa sababu kwenda kuwachukua wachezaji watatu kwa gharama kubwa, alafu unakuja kuwatengeneza, kuwataja, kuwatambulisha ndani ya siku moja, ndani ya risali moja, ndani ya madakika tu kadhaa umemaliza kuwatambulisha.
Ndio.
Eh bwana, hilo ni jambo kubwa sana halijawahi kutokea. Hiyo ni surprise ya maana, big surprise katika nchi yetu.
Ni surprise ya kutosha sasa.
Vibaya mno, ya kutosha, vya kutosha. Eh bwana, GSM Ghalib na rais wetu Engineer Hersi Said, surprise mliotupa wananchi tumeifurahia na tumeipokea kwa mikono miwili. Yaani mimi niseme tu ukweli, eh bwana, Mungu atawalipa pepo.
Kangwanda umemuona? Kangwanda si Mangwanda sijui.
Eh bwana, Kangwanda ni mchezaji fulani hivi ambaye winga machachari sana, winga ambaye anakusanya kijiji, winga ambaye akichukua kile kijiji anajua namna ya kukipekecha. Tunasema kukipekecha, yani winga mnyumbulifu. Unajua winga, sijui hata nimzungumzieje, winga mnyumbulifu ambaye akiuchukua mpira, akiondoka na ule mpira, akikuacha tu hatua moja, kumkamata ni issue.
Ah, ni winga mnyumbuli. Ni shughuli.
Umeelewa vizuri? Lakini pia hata mkija mabeki na mafuadi wote ambao mnahudumu mule ndani 11 mpaka golikipa aje, muje mumkabe.
Mjikusanye.
Yule jamaa anapiga chenga, anaondoka, anaenda kupiga goli.
Anajua kukusanya kijiji.
Kangwanda huyo. Kwanza tunamuona mjue wenyewe jina lenyewe linavyoitwa nani? Kangwanda.
Sio mchezo.
Huyo bonge la player, water, wenyewe wanaita water player.
You know
Yani hii water player sijui amebuni buni. Hivi ni maji player au ni nini? Mimi sielewi ujue. Water player.
what a player.
What player? Haya, nini player au? Mimi sielewi maana yaani wamebuni vipi ya majina mengine ndugu yangu?
Hilo
Hii ni water player, maji player au ni what player? Yaani sielewi wanabuni nini, wametengeneza kitu gani? Eh bwana, lakini yote kwa yote aliyebuni pia ili jina, Mungu amlipe pepo.
Kwa tutegemee kuja kufanya makubwa Kangwanda.
Kangwanda anakuja kufanya kitu kikubwa sana, kikubwa mno, kikubwa mno. Yaani ule mwendelezo ambao ametoka nao nafikiri ni Zambia, alikuwepo katika ligi ya Zambia kama sijakosea. Ni mchezaji ambaye anajua nini ambacho anataka kufanya. Hata ukiangalia rekodi zake za magoli yuko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa anakuja kuonyesha na kuweka ule mwendelezo ambao ametoka nao Zambia.
Ndio.
Mimi naamini anakuja.
Ni kama mmemshusha mlisi wa Pacome ama?
Yaani mimi kwa kitu kimoja. Huyu bwana ukiangalia kiundani kwa kipindi hiki tuna majeruhi ya Pacome, sio? Mchezaji ambaye ni tegemezi sana ndani ya Young Africans. Kwa hiyo huyu anakuja kudeserve katika ile nafasi ambayo Pacome amefanya nini? Kwa kipindi ambacho anakuja anaugua majeruhi, lakini sipati picha Pacome akipona na huyu bwana yuko ndani na kule kwingine yupo yule bwana mdogo, shughuli ipo. Maana kuna mtoto mmoja anaitwa Hussein ujue.
Ni mziki mnene.
Hussein Kauna si Kauna.
Hussein Kanona yule vipi yule?
Oya we. Oya. Mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto.
Anaitwa Zakouna, Zakoani.
Shughuli ipo. Zakoani, Zakoani, oya, mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto.
Acha.
Oya, winga kulia, winga kushoto. Mpekecho wa maana, yani ule mpekecho unaenda kupekechwa maana. Yani unaenda kupekechwa mpekecho ambao wale mabwana, mimi nikwambie tu ukweli. So amezoea kunya kunya. Yule Zakoani anaenda kupekecha. Umeelewa vizuri, anaenda kupekenya, anaenda kwa Oya, kuna maneno mengine tukiongea magumu sana. Oya, mpekecho wa maana unaenda kupekecha.
Wewe
Umeshakuwa na mtu anapekecha hivi mpaka moto unawaka. Yaani yule anaenda kupekecha, anaenda kuongeza tundu.
Ili siku wakijiandaa kwenda kuna nini kuharisha, waharisha bidhaa. Oya. Oya, mpekecho.
Inakuwa sio mchezo.
Oya, yule pale anaenda kutengeneza mpekecho wa maana. Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwenda kuwaongezea tundu. Wale si wanapenda kunyakunya. Basi ile kunyakunya FC itaenda kuongezeka zaidi. Oya, mimi nikwambie kitu kimoja, Zakwani ni mtu ambaye kwanza umri wake unaruhusu kucheza mpira.
Ndiyo.
Lakini pili anakuja pia kutoa elimu namna mawinga yanavyotakiwa kuwa, kwa sababu yule bwana mdogo ni winga ambaye kwanza ana spidi kubwa mno.
Nyama nayo.
Mchezaji ambaye akiukamata mpira kuutoa mguuni, bro, kazi ya yaani ufanye kazi kubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuja kutupa kitu ambacho sisi nizungumzeje, lakini kipo kitu cha kujifunza kupitia wachezaji wa Kitanzania haswa mawinga. Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza ambao wanatakiwa wajifunze. Jamaa Zakwani anakuja kuonyesha kitu cha maana sana. Asante sana Engineer Hersi, umefanya jambo la maana mno.
Inaonekana kwa sajili ambazo umezishusha, itosha kusema kuna watu maji wataita mama namna gani?
Iko ni kitu cha kawaida, yani iko ni kitu cha kawaida sana. Yani watu kuitamma kwa wachezaji ambao tumewasajili ni kitu cha kawaida sana.
Okay.
Na naamini nikwambie kitu kimoja. Ni wachezaji ambao wanakuja pia kuupima umri wa watu. Unajua kuna watu wana umri, nyumri kubwa, nyumri ambazo kila siku zinashushwa. Yaani mtu ana miaka 70 lakini wanasema ana miaka 25. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa hawa vijana ambao wameletwa na Young African Surprise ambayo imefanyika jana, ni wachezaji ambao wanakuja kuwapima watu wenye nyumri kubwa.
Ni kwa sababu ya kupima watu hiyo.
Ni lazima watu waje wapimwe, lazima waje waangaliwe wana afya kweli, wana pumzi za kutosha. Umeelewa vizuri? Na yule bwana mdogo yule anayejitutumua kupiga cross baada ya kutoka Young Africans kwenda kule akaonekana yeye ni mchezaji beki mzuri, tutamuona.
Tena kumpima na yeye.
Oya we, tutamuona kwa Zakwani, tutamuona yeye ni beki kweli, tutamuona. Wewe umeona Zakwani, nimemfuatilia mabeki na maforward wote wa timu, yaani timu nzima inamkaba mtu huyu na bado anaondoka anaenda kupiga assist, watu wanaenda kufunga goli.
Mmoja
Ijakuwa kile kitoto kimbirikimo kile. Oya, kazi ipo.
wa kwenu. Kazi ipo.
Unanielewa vizuri sijui? Kazi ipo, lakini mimi
Jangwani kumewaka.
nikwambie tu ukweli. Jangwani sasa hivi tuna furaha, lakini sio furaha tu.
Mna furaha.
Lazima tukubali na lazima tuseme tu ukweli. Alichokwenda kukifanya bosi wetu na alichokwenda kukifanya kiongozi wetu Engineer Hersi Said, amekwenda kuwapa kitu ambacho mashabiki walikuwa wanakitaka.
Sawa sawa.
Leo hii mimi nikiri tu kwamba ubingwa wa NBC tena, ubingwa wa CRDB ndani tunaochukua tarehe 12 tunakwenda kumpasua mtu. Shika maneno yangu na ili si tuhifadhi. Tarehe 12 tunampasua mtu, kipindi cha kwanza goli 3, kipindi cha pili ninauamini kabisa yale ya 80 na ngapi yanajirudia, watu hawataingia tena uwanjani.
Lakini tukumbuke yenyewe mlishushaga mtu anaitwa AI midfielder Mohamed Doumbia, lakini wao sasa wameleta AI striker Ibrahim Doumbia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tanzania timu ambayo inasajili wachezaji wenye ubora ni Young Africans, na hiyo sio kwamba mimi ndo nimeizungumza. Kafu wamekiri kwa Tanzania timu ambayo inasajili kwenye usajili bora ni Young Africans, timu zingine zote zinaokota. Majina ya Doumbia wewe nafikiri sio mgeni. Wewe mgeni na majina ya Doumbia?
Sio mgeni.
Tanzania wewe ni mgeni na majina?
Sasa alikuja kwenu mmoja.
Mimi sijui, lakini nimekwambia wewe ni mgeni.
Sio mgeni.
Sasa wamemleta Doumbia. Sasa wamechukua ile ile tokopi ndugu yangu. Umeelewa vizuri?
Kwa nini?
Oya.
Kwa nini?
Sikiza Mauchesi. Ngoja nikwambie kitu kimoja, iko hivi. Wameenda kusajili jina la Doumbia. Umeelewa vizuri? Ibrahim Doumbia. Nafikiri yule bwana mdogo kama sijakosea ni Ivory Coast kama sijakosea. Si ndio? Acha aje. Umeelewa vizuri?
Mwache aje.
Acha acheze. Na yeye ndiye akaonyesha yes striker. Umeelewa vizuri? Wapo mastriker sisi tumewashuhudia mpaka leo wameenda sio Azam. Ligi inaisha na goli moja. Huyu hapa ligi itaisha hana hata goli. Hata goli. Wewe unataka kumfunga nani sasa? Unapumzika una, si ndio? Jiulize kwa nini ameamua wote kuwataja kwa pamoja. Wote watatu.
Kwa nini?
Kwa sababu ni watu ambao duniani ni wachezaji ambao wanajulikana na wanafahamika. Sasa leo wenzetu wameenda kumchukua mtu anaitwa Doumbia. Wewe ni mgeni na majina ya Doumbia. Wewe nikuulize Mochisi, ni mgeni na majina?
Majina ya Doumbia yanakuwaga na balaa zito.
Balaa zito. Ngoja tulione hilo balaa zito. Balaa zito kaka lipo kwa nani? Kwa Young Africans. Hao ndo watu ambao wanajua kusajili. Hao ndo watu ambao wakiingia tu uwanjani. Umeelewa vizuri? Wakiingia uwanjani, yani timu pinzani inajiuliza namna gani mimi naweza nikashinda katika hii mechi.
Niingie nisiingie?
Ni ngumu mno kumfunga Young Africans.
Watakuwa wanajiuliza niingie nisiingie.
Na ukweli wa mambo lazima nikwambie tu ukweli Mo Choice.
Kitu ambacho kipo mpaka sasa hivi, nimeshaanza kupata habari kwamba mabwana kwa ujio tu hawa wachezaji wanaogopa kwenda kuingiza timu tarehe 12.
Acha bwana.
Mimi nakwambia wewe shika maneno yangu, Siri City ipo. Hifadhi hili City.
Yaani Kwa ujio washaanza kunini?
Watu hawataingiza timu. Oya na sisi kwa mbwembwe zetu na kwa tabia yetu ilivyo. Yaani mazoezi sasa hivi yanakuwa live tu Yanga TV unaangalia. Yanga TV unaangalia tu mazoezi live, sio kificho. Yaani watu waone kabisa magoli anayofunga Kangwanda, magoli anayofunga Ibrahim Toure, magoli anayofunga bwana mdogo Zakoma. Maana vizuri, magoli anayofunga yaonyeshwe live ili watu waogope kuingia uwanjani.